Tuseme kidogo kuhusu na uwezo halisi wa mwanamke na changamoto ya matumizi yake. Uwezo halisi wa mwanamke na changamoto ya matumizi yake. Uwezo halisi wa mwanamke na changamoto ya matumizi yake. Wale wanawake ambao hawakuwa wamepata viti vya kukalia, viti vinaletwa baadaye wakavipanga, tutaweka vizuri. Poleni kwa kupata shida hiyo. Uwezo halisi wa mwanamke na changamoto ya matumizi yake. Kimsingi tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Anasema katika Zaburi ya 139 mstari ule wa 14, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Nasema uwezo halisi wa mwanamke na changamoto ya matumizi yake. Tunaposema changamoto, nimesema Zaburi ya 139, Zaburi ya 139 mstari wa 14. Zaburi ya 139 mstari wa 14. Iko changamoto. Iko changamoto. Mwanamke ameumbwa na uwezo wa asili wa ajabu sana. Ajabu tena wa kutisha. Lakini kuna changamoto ya matumizi yake. Naposema changamoto niko nazungumza, ukisema changamoto kwa Kiswahili, ukisema changamoto huko unazungumzia utashi wa kujitambua. Yaani unakuwa na utashi wa kujitambua nafasi dhahiri uliopo. Unajitambua nafasi dhahiri uliopo na kutafakari ni nini cha kufanya ili kukabiliana na hali ile na hatimaye ujiboreshe zaidi. Kwa tunapokuja hapa katika kongamano tunapata nafasi nzuri sana ya kujitambua. Unajitathmini, unajitambua, unagundua hali ulionayo sasa, halafu unaazimia moyoni kutafuta namna ya kuiboresha zaidi ili usonge mbele. Sio kama naongea na wanawake asubuhi ya leo. Lakini tena ukisema neno changamoto kwa Kiswahili, huko unazungumzia jambo linalomtatiza au kumkabili mtu, linalomtatiza au kumkabili mtu na ambalo anahitaji kulitatua au kulitafutia ufumbuzi au majawabu. Ni jambo linalomtatiza mtu ambalo anapaswa kulifanyia kazi, kulikabili. Linamkabili, ni tatizo naye anatakiwa likabili, atafute ufumbuzi. Mwanamke ana changamoto ambazo anapaswa kuzifanyia kazi ili aweze kuwa vile ambavyo Mungu amemkusudia awe katika ulimwengu huu, dunia hii na katika ufalme wa Mungu. Ni uwezo. Tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana ya kutisha. Si kama naongea na wanawake mchana wa leo. Tunaposema uwezo tuko tunazungumzia nini? Tunaposema uwezo tuko tunazungumzia ile hali ya kuwa na nguvu ya kufanya kitu au kutenda jambo. Mwanamke ana ile hali ya kufanya kitu, anayo nguvu ndani yake, anayo nguvu ndani yake ya kuweza kufanya jambo kabisa. The potential ambayo imejificha ndani. Nguvu hizo ni uwezo ambao haujachotwa. Uko ndani ila haujawahi kuchotwa. Upo tu, uko ndani lakini haujawahi kuchotwa. Na kila mwanamke anao uwezo ambao uko ndani lakini haujawahi kuchotwa kabisa. Ni uwezo uliokaa tu bila kutumika. Upo lakini umekaa tu bila kutumika. Lakini tena ni uwezo uliofichika, umejificha ndani. Kila mwanamke anao uwezo. Kila mwanamke anao uwezo. Umejificha ndani. Ni uwezo uliohifadhiwa, umetunzwa kama akiba, haujawahi kutumika. Anao kila mwanamke. Anao. Ukisema uwezo unazungumzia jambo ambalo halijawahi kufanya kazi vizuri bado. Yaani vile unavyoweza kuwa na hujawa bado.
Vile ambavyo unaweza kuwa, lakini hujawa bado. Ni hiyo uwezo uliotunzwa ambao haujatumika bado, kila mwanamke nao. Sasa kuna changamoto ya matumizi yake. Mimi ninaamini kwa dhati ya moyo wangu, asifiwe Yesu, kwamba uwezo na thamani halisi ya mwanamke ipo katika ule utu wake wa ndani. Waingereza wanaita intuition na Waarabu wao wanaita hausa, Waebrania wanaita ipo. Kuna uwezo fulani wa ndani, yani uwezo na thamani halisi ya mwanamke upo katika ile hali yake ya ndani, ya ndani sana, ndani ndani sana. Yaani ni uwezo wa hisia zake za ndani ndani sana. Humo ndani ndio unakuta kuna hekima, humo ndani ndio unakuta kuna tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi na tabia za mwanamke vinaenda pamoja. Ndio maana ukigusa tumbo la uzazi na tabia za mwanamke zinabadilika. Basi kama naongea na wanaohusika sio. Iko ndani, sio tu kitu kimewekwa pale. Kina uhusiano mkubwa sana na uwezo wa mwanamke. Kubwa sana. Ana uwezo mbalimbali wa kufanya mambo yatokee, kuunda mambo kabisa. Ana ubunifu, lakini huko ndani umejificha ndani sana, ndani ndani. Ukifikiri vizuri kuhusu mwanamke, ni kiumbe aliye na nguvu nyingi ndani yake ambazo kama akiketi mahali kwenye kiti chake cha enzi, akiketi mahali ana uwezo wa kuvuta kila kitu, ana uwezo wa kuvuta kila kitu mahali alipo, kila kitu, kila kitu. Ana uwezo wa kuvuta kila kitu mahali alipo. Hata ukienda miaka mingi ya zamani, miaka mingi sana iliyopita, utagundua kuwa hivyo ndivyo wanawake walivyopaswa na walivyokuwa tangu mwanzo. Nguvu iliyomo ndani yake ni kubwa na Mungu ameiweka makusudi kabisa. Sasa adui alipoona uwezo mkubwa ambao Mungu ameweka ndani ya mwanamke, akaamua kuingiza uharibifu na kuvuruga, ili wanawake hao ambao Mungu ametia nguvu nyingi ndani yao, wakiwa mahala popote walipo, washindane wao kwa wao, waharibiane na washindwe kufanya jambo lolote la maana. Moja, lakini pili, wasahau uwezo walionao ndani, washindwe kujithamini na kuthamini kilichomo ndani yao, na badala yake wathamini kilichoko nje. Mungu ametia uwezo mkubwa ndani ya mwanamke ambao uwezo huo mume na watoto ndio wanaotegemea. Ndio sababu hakuna namna mwanamke anaweza akapata ujauzito wa mtoto ambaye hajawa na taarifa zake. Yaani kimsingi, kwa kawaida mwanamke, mtoto ambaye atashika mimba anapewa taarifa kabla hajashika mimba, anaambiwa utapata mtoto wa namna hii na atakuwa na mauwezo ya namna hii na atakuja kufanya kazi hii duniani. Ndio maana ukiona umejifungua mtoto na huna nakala ya maelezo ya mtoto huyo, hujapata, maana yake ni kwamba network ya kwako haifanyi kazi. Muulize jirani, umesikia vizuri? Ni uwezo uko ndani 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 kabisa, ndani. Mtoto wa mwanamke hawezi akapatwa na ugonjwa kabla mama yake hajawa na taarifa. Haipo. Ukiona mtoto mpaka anaugua na taarifa hujapata, maana yake katika mifumo yako adui alishavunja kitu. Hawawezi kugusa mume wako ukamchukua na hujajua bado. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo uwezo Mungu ametia ndani. Ndani. Ndio maana Yesu Kristo kama naongea na Kristo. Ndio maana Mungu anampatiaga mwanamke taarifa zote za mtoto ajaye. Ukitaka ushahidi wa maandiko, Biblia imejaa ushahidi. Ukichukua tu Waamuzi sura ya 13, utaenda usome kwa kutulia mwenyewe. Sura yote ya 13 unakuta taarifa za Manoa. Achilia mbali ya kuzaliwa kwa Yesu na wengine wengine na Yohana na hivi wote hiyo kila wote, achana na tuchukue tu mmoja. Ni wengi. Ukichukua tu mzee Manoa, Waamuzi sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12, unakuta taarifa inayotolewa. Mungu anamwendea huyu mwanamke mke wake na Manoa, anamkuta shambani. Anamwambia utachukua mimba, utazaa mtoto, tena mtoto mwanamume, na tunajua wewe ni tasa, lakini utazaa mtoto. Sasa kama naongea na wanawake mchana huu, kwa sababu hali ulionayo wewe, mbingu zina taarifa zake. Ndio maana hupashi kuwa mtu wa maneno maneno mengi. Taarifa zako mbingu wanazo. Kabla utazaa mtoto mwanamume. Halafu akapewa na maelekezo, kwa sababu kila mtoto anakuja na maelekezo. Hatulei mtoto kama watoto wengine. Kosa. Kila mtoto anakujaga na mambo yake. Kuna mtoto hatakiwi kunyolewa akizaliwa, lakini kuna mtoto hawezi kukatwa kucha mpaka baada ya muda fulani. Shaharibu tayari. Kila mtoto anakuja na taarifa zake, kila mtoto. Ndio maana hapa naambiwa usi na wala usi na wala usi kwa habari ya huyo mtoto utakayeshika ujauzito wake. Na hapa anapewa taarifa hajapata kuwa mjamzito, kwa sababu mbingu zinajua mtoto utakayemzaa, taarifa zipo kabla hujapata ujauzito wa huyo mtoto. Sisi kama naongea na wanawake mchana, kama wanawake wangekaa kwenye nafasi yao, maana yake dunia ya sasa ingekuwa tofauti sana. Kabla utazaa mtoto. Mimi wewe ni tasa, lakini utaratibu uko huu, na huyu mtoto atazaliwa atakuwa namna hii, na kazi anayokuja kuifanya hapa duniani na namna hii. Akapeleka taarifa kwa mume wake, umetokewa na mwanaume mtu wa Mungu, ila mwanaume mtu wa Mungu amenitokea, ila ni mwanaume Alitokea mtu wa Mungu kanieleza habari za kuzaa mtoto, alinikuta shamba mwanaume anakueleza habari ya kuzaa mtoto mwanaume shamba mwanaume habari ya mtoto shambani. Na ndio maana ukisoma unasikia Manoa akaona tayari hapa kimetokea kikorogocho. Maombi yake kwa Mungu anasema naomba huyo mtu aliyemtokea aje na mimi nimuone. Na hata alipokuja unashangaa aliyeomba aletwe ni Manoa, ila yule haji kwa Manoa, aliyeomba anaenda kwa mwanamke. Mama anamwambia taletea sokomoko, subiri hapa hapa kwa kujua yaliyonipata, ngoja nikamlete. Akaenda kumwita, akamleta.
Na Manoa, samahani, wewe ndio uliyemtokea huyu mwanamke? Sasa ni mimi. Basi sawa, hayo yameisha. Hebu nieleze, huyo mtoto atakapozaliwa atakuwa wa namna gani na kazi yake ni nini? Malaika anamwambia huyu mwanamke ana taarifa zote. Kama una watoto, maana kuna mwamsho wa kuzaa. Askofu Sixbert Mzenza ndiye alinichekesha, ananiambia mama mmoja alimwendea, anatoka pande za huku, pande za huku. Alimwendea akamwambia, uniombee mchungaji, tatizo uzazi umegoma. Oh, baba, kwani una watoto wangapi? Tutano. Sasa huyu watu tano, ukimuuliza kila mtoto ana package ya namna gani, hana. Anatuletea shida kwa sababu maelekezo anayopewa ya mtoto, si kama naongea na watu. Maelekezo anayopewa ndio kazi uliyopewa ya kusaidia huyu mtoto. Ndio maana watoto hawatakiwi kusoma shule unayofikiri wewe. Ni shule inayoendana na alichobebeshwa mtoto. Kila mtoto anakuja na kusudi maalumu hapa duniani. Si kama naongea na watu na taarifa zote. Ndio maana unaona tumetengenezwa kwa namna tofauti sana. Mwanaume ukimuuliza taarifa za mtoto unamchanganya. Ndio ukimuuliza, samahani baba, mtoto wako wa kwanza alizaliwa mwaka gani? Na yeye anakuuliza mtoto wangu wa kwanza. Huwezi kumuuliza kwa sababu yeye hana hiyo nafasi ndani yake inayotunza kumbukumbu. Mwisho dakika zangu zitaisha. Tunataka tuende tupumzike sasa. Yaani kwa ratiba, yani kwenda kula. Tunaendelea, sio tunaenda kumalizia kwenye kwenda kula. Kwa hiyo mwanamume na watoto wanategemea sana uwezo ambao Mungu ametia ndani ya mwanamke. Na adui alijua, aliona, ndio sababu adui akaweka mkakati mapema asubuhi, akaharibu, akavuruga. Na ndio sababu unakuta katika malezi mwanamke anavyotakiwa kulelewa ni tofauti na mtoto wa kiume. Sababu mwanamke anatakiwa alelewe kama mama, na mama ni neno kubwa sana. Ndio maana mahali popote mwanamke alipo huwa hajisikii kuridhika kama ana vitu vichache. Si unaona hapo mlipokaa ni kwa vile tu pamekuwa pafinyu, mngekuja na mabegi hapa. Kila mtu ana kamkoba kake. Ukiuliza kuna nini, asema wewe acha ya kuhusu. Kwa nini? Kwa sababu hayo mambo ambayo Mungu ameficha ndani yake, ambayo ndiyo kusudi la kuumbwa mwanamke, ndiyo vita alionayo mwanamke kutoka kwa adui. Na amekuwa anawatumia wanawake kwa wanawake ili waweze kubomoana, wasifanye lolote la maana, na adui anaendelea kupeta na songa mbele.
Mungu ametia uwezo ndani. Tutaangalia uwezo kadhaa kadri muda tutakavyopatikana. Tutakuwa tunachokonoa kamoja kamoja, tunaangalia kamoja kamoja, alafu na wewe unajitathmini, si ndio? Asifiwe Yesu. Ngoja tuangalie kamoja. Mungu ametia ndani ya mwanamke uwezo wa kusaidia. Uwezo wa kusaidia linatokana na neno msaidizi, ni uwezo wa kusaidia. Na mwanamke anatakiwa alelewe kama msaidizi, na Waingereza wanaita helper na sio assistant, helper. Msaidizi ni mtu mkubwa sana. Hili neno limetumika katika Biblia sehemu mbili tu, kwa mwanamke na kwa Roho Mtakatifu. Basi maana yake kazi anayofanya Roho Mtakatifu kwa mwamini ndiyo kazi anayofanya mwanamke kwa mwanaume, watoto na jamii ya wanadamu. Uwezo mkubwa sana. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Mungu akasema, nitamfanyia msaidizi, helper, wa kufanana naye. Lazima awe ni mwanadamu. Uwezo. Na ujue hitaji mojawapo kubwa la mwanamume na watoto ni msaidizi. Mwanamume na watoto wanahitaji sana msaidizi. Mwanamume hawezi kutimiliza maono na kusudi aliloliweka Mungu ndani yake kama hana mtu wa kumsaidia. Ndio maana ukiolewa, cha kwanza ni kujifunza kujua Mungu ametia nini ndani ya mtu huyu ninachokuja kusaidia. Msaidizi ni mtu anayetoa au anayempa mtu mwingine msaada wa hali au mali. Kwa hiyo kusaidia ni kutoa msaada kwa mtu ili aweze kutimiliza haja au hitaji lake. Kwa hiyo msaidizi anakuja kusaidia. Msaidizi anakuja kuendeleza. Msaidizi anakuja kukuza. Msaidizi anakuja kuboresha anachokifanya msaidiwa. Sasa kukatokea hitilafu kubwa sana. Utakuta kwenye familia zetu msaidizi analelewa kama msaidiwa, na ndio maneno anayoambiwa. Tafuta mwanaume mwenye hela. Sasa ukimkuta anazo, unaenda kusaidia nini? Imeshaharibu tena. Kwa kusaidia ni kutoa msaada kwa mtu ili aweze kutimiliza haja au hitaji lake, na inatokana na kusudi. Kila mwanamume ndani amepewa kusudi la kutimiliza hapa duniani, na mwanamke anayepewa anakuja kusaidia ili atimilize. Ndio sababu Mungu anampatia taarifa kila mwanamke habari za kila mtoto atakayemzaa. Kila Ndio sababu mwanamke aliyeelekezwa vizuri huwa hahamasishwi kuomba. Ukiona mwanamke anahamasishwa kuomba, maana yake hajui wajibu wake. Kwa sababu kusudi la Mungu kumleta, kuna mambo mengi amempatia, ndio maana anapewa taarifa. Akianza tu kuombea taarifa za mtoto wake mmoja, taarifa zake, mbona ni muda wa kutosha. Ndio maana hawezi kuishi na mwanamume ambaye hana taarifa zake. Unamjua mume wako, si unamjua? Yaani haeleweki. Ukishasema haeleweki, kuzimu wanapiga makofi. Wewe una wajibu wa kumuelewa kabisa, na huwezi kusaidia ambaye umuelewe, haiwezekani. Ndio maana Mungu akatia uwezo wa kusaidia ndani ya mwanamke Yesu Kristo. Hata kama unaweza kupata changamoto, unaenda kusaidia mtu ambaye, kwa sababu mwanamume huwa anatakiwa kuwa na maono. Ndio maana maandiko yameweka bayana, anasema hivi, vijana wenu wataona maono na binti zenu, vijana wenu wataona maono na binti zenu, vijana wenu wataota ndoto na binti zenu. Kwa sababu mwenye maono ni huyu, lakini mwenye tafsiri ya maono huyu. Kazi kubwa ni kupata taarifa. Huyu mume wangu yuko duniani kwa kusudi lipi? Unapewa taarifa zote. Sasa ukiwa hujui, yani unaishi katika familia, mume wako humuelewi, watoto huwaelewi, ndio maana Mungu amekuleta hapa. Hizi siku tatu usipoteze muda kwenye kusalimiana, kwa sababu mume wako hataweza kufikia kiwango anachopaswa kufikia kama msaidizi hajui nafasi yake. Haiwezekani. Haiwezekani. Na mwanamke ana nguvu, mwanamke anaweza akapeleka familia yote jehanamu kirahisi sana. Nimeshagonga tena. Ni changamoto ukienda ukaolewa na mtu ambaye ukimuuliza, sasa wewe picha ulionayo ya maisha ya mbele ni nini? Akwambia Mungu anajua. Sawa, Mungu anajua. Wewe mbona unakaa? Mimi sijui. Tutaenda. Unajua tayari una changamoto. Na haijalishi yeye hajui, maana inawezekana hajui kwa sababu hakuambiwa au aliambiwa na yeye antena zilikuwa zimeshavunjwa, kwa hiyo hakupata hiyo nakala. Wewe una wajibu wa kuuliza mbingu zikupatie taarifa, huyu uliyekuja kusaidia, huyu uliyekuja kusaidia amebebeshwa nini? Kwa sababu msaidizi huwa haji kusumbua, haji kumkera msaidiwa, wala haji kuendesha mambo yake kwa nyumbani kwa msaidiwa. Yeye anakuja kusaidia. Amepewa mauwezo yote ya kusaidia. Ndio maana huwezi kusaidia unayemdharau. Haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani. Huwezi kusaidia unayemkera. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo Mungu ametia uwezo ndani ya mwanamke ili aweze kusaidia kabisa, aweze kusaidia. Na ili mwanamke aweze kusaidia kwa ufanisi, lazima atie bidii katika kujifunza kujua wajibu, kusudi la Mungu na maono yaliyo ndani ya huyu anayekwenda kumsaidia. Kwa hiyo kama umeolewa hapo mume wako hana maono ya maisha, ina maana wewe umekuja kusaidia apate maono. Yaani utayatafuta kutoka kwa mtoa maono ambaye ni Mungu ili umsaidie huyu. Na akisaidika usiweke mabango. Nisingemsaidia angetoka. Nani kama nisingemsaidia angetoka? Maana ni wajibu wako. Kwa sababu usipofanya hivyo, maandiko yanakataa, yanasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Si ndio? Watu huacha kujizuia. Hawana mipaka, ni kupitia tu cha kupitia, wanaporomoka popote wanapoporomoka. Ndio maana ni lazima. Nikashangaa sana, Elisha nabii akawa na mtumwa wake, wamekaa mahali kwenye kilima hivi, wako ndani ya hema, alafu Elisha akawa anaonyeshwa utaratibu ulivyo na maadui waliojipanga, lakini na uwezo wa Mungu na majeshi yanayomzunguka, si ndio? Ila msaidizi wake akawa haoni. Ni changamoto nyingine, unakuwa na msaidizi ila haoni. Akaanza kupiga kelele, mzee, tumepigwa. Kuna watu kazi yao ni kuzungumza vitu vilivyoharibika. Tayari tushaharibikiwa, tayari tulishabomoka, tayari tumekwama, tayari tumeshakuwa mafukara kabisa, tayari tushaharibikiwa, tayari. Elisha akamwambia, wewe huoni majeshi ya Bwana yanayotuzunguka ni mengi, tena ni magari ya moto kuliko ya hao wanaotufuatilia. Yaani kuna watu wanakaa wanaona madhaifu, wanaona changamoto, wanasahau uwezo tulionao katika Mungu. Akakuta anapomweleza, unajua unapokuwa unamwambia mtu lakini network haisomi, si ndio? Achana naye, zungumza na muumba wake. Elisha akasema hivi, Bwana nakusihi umfungue macho, sio haya yale ya ndani. Akamfungua macho, alipoona kelele zikaisha. Wewe unapoenda kusaidia, ukimsikia mume wako anazungumza kama mambo yameharibika, hakuna maisha mbele, anaona giza, wewe lazima unaona uwezo na mafanikio. Na kazi yako wewe ni lazima utafute hiyo nuru, mwambie Mungu msaidie huyu, maana ndiye kiongozi anakopeleka familia na wewe umo hutoki. Uwezo wa kusaidia. Kwa hiyo usipomwombea na kumshauri, mtajikuta mmetumbukia wote kwenye shida. Sasa kwenye kusaidia, huyu Mungu wa ajabu sana. Kwenye uwezo wa kusaidia akatia vitu vingi humu ndani. Kwenye huo tu uwezo wa kusaidia, uwezo huo wa kusaidia. Nimesema mwanamke amepewa uwezo mwingi. Tumeanza na uwezo mmoja tu kusaidia, si ndio? Humu ndani sasa, ili uweze kusaidia, Mungu ametia vitu vingi sana. Cha kwanza, Amekupatia kipaji. Kipaji ni uwezo ambao mtu amezaliwa nao wa kufanya mambo fulani pasina kuhitaji kwanza kujifunza. Anakuwa anajua, alafu akienda kujifunza ni kuongezea maarifa. Mwanamke amezaliwa nayo. Ndio maana mwanamke ana uwezo wa kuelewa na kuhisi kitu haraka bila kufikiria sana, hasumbuki. Si unaona hapo mlipokaa, kuna mwingine yuko anaandika na anatuma message nyumbani, hasumbuki. Anaandika wakati anatuma message. Nyinyi mlipika, mbona hamjanijibu tangu sasa hivi? Nawauliza, mlipika, watoto watakula? Mbona hamnijibu? Huyo mtoto ameshaoga huyo. Na wakati wao wanaendelea kuandika. Ni tofauti sana. Kwa nini? Kwa sababu brain structure, muundo wa ubongo wa mwanamke ni tofauti na muundo wa ubongo wa mwanaume. Muundo wa ubongo wa mwanaume una vyumba vingi, kila kachumba kana kazi yake. Ndio maana ukimsemesha mwanaume yuko anafikiria madeni, anaweza kaitika ukafikiri amekuelewa, afu baadaye unaweza kukuta ni kitu kingine kinatokea kabisa. Ndio maana lazima ujifunze kujua wakati sahihi wa kusema na mwanaume. Mwanamke yeye ubongo wake umeunganika, vitu vyote vinafanyika kwa wakati mmoja. Vyote. Anachangisha za harusi, wakati huo huo anakuwa anarudisha na rejesho la kikoba. Kwa hiyo mnaweza kuwa mko msibani mnalia, lakini wakati huo anaulizia hivi ile harusi ya nani walisema ni lini? Sababu yeye vitu vyote vinaenda kwa wakati mmoja. Ndio maana kuna wanaume wanasumbuka sana. Sasa mwanaume akishaingia msibani ni msibani. Sasa kama naongea na wanawake mchana wa leo. Kipaji ni intuition ambayo Mungu ametia ndani ya kuelewa. Utumie nguvu nyingi kuelewa. Ndio maana mwanamke kama angekuwa anawekewa mazingira mazuri, ana uwezo wa kusoma faculty zaidi ya moja mbili kwa wakati mmoja. Ndio kiumbe peke yake ana uwezo wa kusoma discipline mbili kwa wakati mmoja. Anaweza kusoma masomo haya ya diploma na akawa anasoma na diploma nyingine wakati huo huo. Anaweza. Kishida alikolelewa. Mazingira aliyolelewa ni ya msaidiwa. Ndio changamoto kubwa aliyopata mwanamke. Kwa hiyo anakuja kwenda kwa msaidizi, anakwenda kwa msaidiwa, na yeye anakuwa msaidiwa, wanakuwa wasaidiwa hao wawili. Nyumba imebomoka. Ndio maana Biblia imejaa mwanamke nyumba jenga, mwanamke nyumba bomoa. Maana ndio uwezo alionao. Usikii mwanaume, ni mwanamke. Na wanaposema nyumba sio jengo. Waingereza wana maneno mawili, kuna house na home. Yeah. Nyumba, familia. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo mkubwa sana wa kujenga familia, lakini mwanamke huyu ana uwezo mkubwa sana wa kubomoa familia. Ndio maana watoto, baba akiondoka wakabakia na mama, wana nafuu. Sasa wana mtu wa kuendeleza. Ndio maana unapewa taarifa ya kila mtoto. Kila mtoto. Kwa nini? Kwa sababu usipojua hutaweza kujua namna ya kumwombea na hutaweza kujua namna ya kukusaidia, maana wewe kipaji kikubwa ni cha kukusaidia.
Asifiwe Yesu. Ndio maana ninyi wanawake mnajua kabisa. Baba akisema wewe nani? Ima njoo. Na kanunue nani? Unasikia mama yake asema, ni nani unampa hela? Ima, acha tu. Maana mama anajua huyu kipato. Lakini tena kwenye kusaidia, Mungu aliingiza kitu kingine cha kumfanya mwanamke aweze kuwa na usaidizi, aweze kufanya kazi ya kusaidia kwa ufanisi mkubwa sana. Alitia akili. Mwanamke amepewa na Mungu akili ya ubunifu na kufanya mambo ya uzalishaji na ujasiriamali. Ngoja nikwambie, haya masoko yote haya masoko na maduka yalijengwa kwa ajili ya wanawake. Ndio maana mwanamke akiwa hawezi kufanya biashara, ina maana kuna shoti ilitokea. Yaani hii shughuli ya kununua na kuuza ni ya mwanamke, anafahamu vizuri sana. Sana. Kununua na kuuza anafahamu sana. Sana. Nini? Kwa sababu ni kitu amepewa ili aweze kusaidia. Akili maana yake nini? Akili ni wepesi, ubora na uhodari katika kufikiri na kutenda jambo. Akili ni wepesi, ubora na uhodari katika kufikiri na kutenda jambo. Yaani unakuwa mwepesi, unakuwa na uhodari na unafikiri kwa haraka na kutenda jambo. Na mwanaume anahitaji sana mwanamke mwenye akili.
Amina.
Watoto wanahitaji mwanamke mwenye akili. Sasa tunatumia nguvu nyingi kwa mambo ya nje badala ya kuboresha yale ya ndani. Ngoja tusome hapa. Samueli wa kwanza 25 mstari wa 3. Samueli wa kwanza 25 mstari wa 3. Anasema hivi. Samueli wa kwanza 25 mstari wa 3. Mmenisikia? Samueli wa kwanza sura 25 mstari wa 3. Anasema hivi, na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari au wa ukoo wa Kalebu. Ninyi mnajua habari hii sana. Ndiyo maana Nabali katika ukorofi wake ambao baadaye ulikuja ukawa wazi ukajulikana kabisa bayana sana kabisa. Wakati Daudi akiwa amejificha mafichoni na watu wake mamia kadhaa, walipokuja kukutana na makundi ya mifugo ya mzee Nabali huko mashambani, ikatokea shida. Lakini hawa askari wakawalinda hawa mpaka wakafikisha mifugo yao salama nyumbani. Baadaye Daudi anatuma mmoja wao, sema nendeni kwa yule mzee mwambie tuliwasaidia watu wake, angalau tupatie kitoweo ili tufurahie kwa kazi tuliyoifanya. Maana nikwambie hivi, mwambie jirani yako, hakuna baraka za bure.
Huwa hazipo. Alipoambiwa huyu mzee akawaambia wale watu, huyo Daudi ndio nani? Simjui. Mjui. Simjui. Hawa watumwa wa huyu Nabali baadaye wakaja, Daudi alipopewa taarifa akaamua kuja kufuta hiyo familia yote. Lakini aliyeokoa hiyo familia msaidizi. Nasema msaidizi. Akajua hapa tumeharibikiwa tayari. Akaenda kumwahi Mfalme Daudi kabla hajafikia familia. Unajua huyu mwanamke tunazungumza habari zake, yani huyu mwanamke wa aina hii, yeye huwa anayawahi matatizo kabla hayajamuwahi. Ndio maana huwa hasubiri kuhamasishwa maombi. Maombi ni kushughulikia mambo katika ulimwengu wa roho kabla hajatokea katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana mvivu yoyote wa kuomba huwa anakutana matatizo yalishamzunguka. Kwa hiyo anakutana anayozungumza yote ni ya kushindwa. Lakini mtu mwerevu anayawahi kabla hayajatokea. Na katika ulimwengu wa roho ndipo pa kuyawahi. Hata sio kama naongea na watu hapa. Utashangaa Nabali alipokufa, Mfalme Daudi, unaona jinsi alivyomjibu, anamwambia wewe ni mwanamke mwenye akili, kama usingeniwahi ilikuwa familia yako yote wao wameondoka. Akamwangalia akaona hii akili hivi inapatikana wapi? Bado kuna masalia ya wanawake wa hivi kabisa. Ndio maana Nabali alipofariki, Daudi akapata habari, akasema nitieni huyo. Hivi mko mnanielewa? Akili. Ndio sababu sasa Methali ya 11 mstari wa 22 unasikia navyo kazi. Na tunatia nguvu nyingi sana kwenye vitu vya nje badala ya kuboresha ule uwezo ambao Mungu ametia ndani yetu. Sikia anavyosema Methali ya 11 mstari wa 22. Unasikia anavyosema? Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiyekuwa na nini. Pamekuwa pagumu kupasoma. Turudie tena. 1, 2, 3. Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiyekuwa na nini? Asiyekuwa na nini? Yaani anatia nguvu zake kwenye kujipodoa badala ya kuboresha nguvu nyingi atie ndani kuboresha ule uwezo ambao Mungu ametia ndani yake. Ndio sababu anaitwa msaidizi. Asifiwe Yesu. Lakini tena ili aweze kusaidia akapewa hekima. Sio tu akili, akapewa na hekima. Sasa neno hekima ni pana, lakini kwa Kiswahili maana yake maalum kabisa inaonyesha ustadi, umahiri, ubingwa na wepesi wa kutumia mikono au mwili. Kwa maneno mengine, mtu mwenye hekima ni mtu anayejishughulisha kwa kazi mbalimbali za mikono.
Ndio sababu ana shughuli nyingi za uzalishaji ambazo hutumia mikono yake kuzitenda. Hekima ili aweze kusaidia. Hebu muulize jirani yako, wewe mwenzangu ni msaidizi au msaidiwa? Kwa hiyo uwezo mmojawapo ambao Mungu alimpatia mwanamke ni uwezo wa kusaidia. Uwezo wa kusaidia. Ukishindwa kusaidia, basi umekwama kuwa mfalme, na kusudi la kuwapo kwako linakuwa limeharibika. Tumuombe Mungu amjalie kila mmoja jambo hili lizame ndani.